Hii ni Elikunda TV. Mtazamaji, usisahau kusubscribe kwa kubofya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Leo Julai 6 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa njia ya simu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Antony Blinken. Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Blinken amempongeza Rais Samia kwa kushika hatamu ya uongozi nchini na kumhakikishia kuwa serikali ya Marekani itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuleta maendeleo kupitia shirika la Marekani la maendeleo la kimataifa USAID kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Blinken amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa hatua anazochukua katika kukabiliana na ugonjwa wa korona nchini Tanzania na Marekani ipo tayari kuisaidia serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, Mheshimiwa Blinken amepongeza jitihada za Mheshimiwa Rais Samia katika kuimarisha demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na azma yake ya kukutana na kushirikiana na vyama vya siasa pamoja na kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Pia amempongeza kwa uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji wa biashara na kuahidi kuwa hali hiyo imeivutia Marekani kuwashawishi wawekezaji wake kuja kuwekeza nchini. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia ameshukuru kwa pongezi na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na serikali ya Marekani katika kukuza uhusiano baina ya nchi hizo mbili katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia ametoa mwaliko kwa Rais wa Marekani Mheshimiwa Joseph Biden kutembelea Tanzania ili kuzidi kuimarisha uhusiano uliopo katika nchi hizo mbili. Hii ni Elikunda TV na taarifa hizi unaweza kuzipata zaidi kwa wakati wote kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Yapo mambo mengi yanayojiri kwa wakati wote na sisi tupo kwa ajili yako kwa taarifa hizi na nyinginezo nyingi.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.